Assalamu alaikum warahmatullahi taala wabarakatuh, mabibi na mabwana, ndugu zangu wasanii na Watanzania, tumepokea habari ya msiba kutoka kwa msanii mwenzetu Haitham Kim, amefariki dunia. Tuseme inna lillahi wa inna ilaihi rajiun. Lakini kifo ni mawaidha, kifo ni ukumbusho kuwa wakati wote tunaondoka duniani, tumejiandaaje? Ila la pili, nataka niongee na wasanii. Wasanii hamna umoja, wasanii hamna umoja, hamjajipanga kwenye kesho yenu. Kikubwa niwakumbushe tu, Haitham alipitia matatizo, changamoto ya maradhi, ameumwa, lakini baadaye financially akawa haiko stable, akahitaji msaada. Nilichukizwa sana kuwaona wasanii wanamposti mgonjwa wakisema tunaomba msaada mtume kupitia namba hii. Nilichukizwa sana, ni kitendo ambacho sio kizuri, kwanza cha kuweka matatizo ya mtu ulimwenguni. Nyinyi mlipaswa wasanii mkae kigrupu, muitane kama vile mnavyoitana leaders. Mngeitana, mngetengeneza group lenu la wasanii. Kila msanii mmoja angetoa shilingi milioni 1, tungepata wasanii 30 mfano. Kila msanii angetoa milioni 1, tungepata milioni 30 ambazo zingeweza kutibu matibabu yake. Au mngeamua kusema wasanii mnaitana, mnafanya show moja tu. Mnaweza mkasema tunaomba nani tufunge show moja leaders pale. Mnapiga show moja safi, mngepata milioni 30 kuliko kumweka mtu kumposti, kuweka na namba ya simu, mnawaambia Watanzania wamchangie. Wewe uloposti kusema mchangieni, ulianza na kitu gani? Au unahisi mchango wako kwenye kuposti ndio unatakiwa? Ndio maana mimi sikuposti. Tulipaswa tukae kwenye group, kila msanii atoe 500,000 au shilingi milioni 1. Tungepata zaidi ya milioni 30. Tungeweza kumstiri mwenzetu. Na wanasema mwenzako anakupitia changamoto, mfanyie staha. Staha wasanii hatuna. Mimi nilichukizwa na wote walikuwa na post wanasema tunaomba msaada mtu achange. Nyinyi wasanii mmefanya nini? Nyinyi wasanii mmefanya nini? Hamna umoja wa kusema mkae mjikusanye mtoe pesa muweze kumsaidia mtu, japo kazi ya Mungu haina makosa. Kazi ya Mungu haina makosa. Mungu alimpenda zaidi, lakini tujifunze, wasanii hamna umoja. Leo uko kwenye peak, upo kwenye peak vizuri. Je, una mahusiano gani na jamii? Kesho ukipata changamoto, wasanii wenzako wanakuja kuposti tunaomba mumchangie. Je, ulikuwa na mahusiano mazuri na jamii? Wasanii tustiriane sisi kwa sisi, tuweze kuwa na umoja wetu kusaidiana kabla ya kuiomba jamii nje. Wa hadha, assalamu alaikum warahmatullahi taala wabarakatuh. Ujumbe wangu.